Al Kheri Online TV.
Tuwapokee wageni wetu biidhnillahi jalla jalal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamdu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nipende kutambua uwepo wa Shehe Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa, Mkurugenzi wa Altar, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa, Mwenyekiti wa Halmashauri wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, mashehe wa wilaya ambao tumejumuika nao hapa, mashehe wa kata na Waislamu wote mlioko hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ni kwa upendo wake tuko hapa tukishuhudia jambo hili jema kabisa. Kwa jina naitwa Nixon, ni mkuu wa wilaya Kibaha, lakini niko hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani ambaye amepatwa na majukumu mengine makubwa, amepata ugeni wa kitaifa. Alipenda sana kuwepo hapa na kushuhudia makabidhiano haya, lakini kwa sababu ya wingi wa majukumu, kwa aliniomba nije kumwakilisha. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza nchi yetu kuendelea kuwa kisiwa cha amani, lakini kuwa taifa ambalo linaaminika na lina mahusiano, ujirani na undugu na binadamu pamoja na mataifa mengi ya ulimwengu. Cha pili niwapongeze sana Alata kwa kazi njema sana walioifanya hapa. Nafikiri huku ndio kuendeleza Uislamu, kwa sababu Uislamu malengo yake ni kuboresha utu wa mwanadamu na kupunguza madhila kwenye maisha ya mwanadamu katika maisha ya sasa hivi na maisha baada ya hapa. Kwa hiyo jambo mlilolifanya ni jambo jema sana na naamini Mwenyezi Mungu atawaongezea sana. La pili nipongeze BAKWATA Taifa, lakini haswa BAKWATA mkoa wa Pwani. Unapoona jambo kama hili limetokea, ni ishara ya kwamba kuna uongozi, lakini ni ishara ya kwamba uongozi unaaminika, ni ishara ya kwamba uongozi una mahusiano mazuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nikupongeze sana shehe wa mkoa. Lakini ukiona shehe yuko imara wa mkoa, na maana mashehe wake wa wilaya wako imara. Na ukiona mashehe wa wilaya wako imara, ina maana mashehe wa kata wako imara. Lakini viongozi wanatokana na jamii. Kwa hiyo kama tuna jamii bora ya viongozi, ina maana tuna jamii bora ya Waislamu mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kwa maana hiyo niwapongeze sana sana. Lakini kikubwa niwapongeze sana BAKWATA kwa sababu nimesikia maono yenu ya kujenga uchumi. Kwa lugha rahisi ni kwamba sasa BAKWATA inataka kuwa taasisi inayojitegemea, kwa sababu ukijenga uchumi umejenga kujitegemea. Kwa hiyo napongeza sana jitihada za kuwa na mali za kwenu, Lakini ni mali ambazo pia zinahudumia jamii. Ukiwa na kituo cha afya kinahudumia jamii. Ukiwa na chuo kinahudumia jamii. Kwa hiyo mimi nipongeze sana hiyo vision na niseme tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba yote ambayo mnalenga kuyafikia basi yanafikiwa. Lakini pia tuweke na tahadhari kidogo. Mali ni kitu kizuri kuwa nacho, lakini kinapokuja kinakujaga na mengi sana. Mali zinaweza kuwa ndio sababu ya watu kutengana. Mali inaweza kuwa ndio sababu ya kuwa na chuki. Mali inaweza kuwa ndio sababu ya kuwa na matarajio ambayo sio ya kweli. Kwa hiyo niombe Mwenyezi Mungu awabariki viongozi na awajalie busara, mali hizi kweli zijenge BAKWATA. Tumeona kituo ambacho kimeanza na standards. Tumeona majengo mazuri, tumeona kuna technology, tumeona kuna maabara. Kwa hiyo nafikiri tayari kituo kimeshatupa deni sisi kama wilaya, lakini na mkoa kama wasimamizi wakuu ku maintain standards. Kwa hiyo Alata wamepiga hatua moja, sisi tuna wajibu wa kuongeza hatua zingine 3, 4, 5, 6 kuendelea mbele. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, nimefurahi sana kupata mwaliko, na ni mwaliko wangu wa kwanza niseme mbele ya hadhara ya Kiislamu, na mimi kama kiongozi wenu naamini tutafanya kazi pamoja. Mimi nasimamia sheria, kanuni na taratibu, lakini dini inasimamia maadili. Na watu wote tunafahamu kwamba iwe ni jamii, iwe familia, iwe taifa, kama maadili yako juu zaidi ya sheria, hiyo inakuwa ni jamii bora au ni familia bora au ni nyumba bora. Kwa hiyo kabla ya sisi kufika kwenye sheria, tukiwa tuna maadili yako bora, tutaenda vizuri sana. Kwa hiyo wito wangu kwa BAKWATA na Shehe wa mkoa, tuhakikishe kwamba jamii ya Pwani ni jamii ambayo msingi wake wa kwanza ni maadili. Ukishakuwa na maadili, Mheshimiwa Shehe, yaliyoko juu, hautakuwa na sababu ya kufukuzana na watu waambiwe walipe kodi au wapeleke watoto shule au wafanye lolote. Hautakuwa na hofu ya kwamba kuna watu wataiba fedha hapa kwenye kituo, kwa sababu kipimo cha juu ni nini? Ni maadili. Kwa hiyo ningependa tujenge jamii ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa hayo machache, nipende kusema kwamba kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Pwani nawashukuru sana, nawapongeza sana, na nimefurahi sana kuwa na nyie katika siku ya leo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu akawajalie afya njema na akawabariki nyie pamoja na familia zenu. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.